Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza game salama na hakuna majeruhi. Japo tumepoteza kwa idadi kubwa ya magoli tukiwa nyumbani goli 3. Lakini kiufundi timu imecheza vizuri baada ya kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wachezaji wangu waliingiwa na hofu, wakafanya makosa mengi sana, wakaruhusu nafasi mawili ambayo tulifunga kama mawili yalikuwa mepesi zaidi. Lakini yote kwa yote tunaendelea kujipanga kwa michezo miwili iliyobaki ili tuweze kusalia ligi kuu.
Nini ambacho mmezungumza? Nini ambacho ulikiona kipindi cha kwanza kiasi kwamba ukakibadilisha kwa asilimia kubwa mpaka kipindi cha pili timu ikawa katika wakati mzuri na ikatengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko mpinzani?
Kwa sababu kipindi cha pili tumekuja watoto walitulia, nikaambia wacheze mpira, waache kuwa na papara, na wanaponyang'anya mpira wasianze kulipua na kuanza kushambuliwa kwa haraka. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza nafasi. Wachezaji wetu wa mbele hawakuwa makini kuzitumia zile nafasi. Kama wangekuwa makini tungeweza kupata hata goli moja mbili.
Kocha, zimebaki mechi mbili na ukiangalia nafasi ya Alliance Girls iko katika mstari wa kushuka daraja. Ungependa kuambia nini mashabiki kuelekea katika michezo miwili na nafasi ya Alliance Girls kubakia ligi kuu?
Nafasi bado iko kubwa, bado iko kubwa kwa sababu ukiangalia mechi tumecheza nao hawa Simba, raundi ya kwanza tulifunga goli 7. Kipindi cha pili. Raundi hii tumefunga goli 3. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani vijana wanazidi kuimprove. Kwa hizi mechi mbili ambazo tunacheza na Siasia na Yanga, nina matumaini makubwa kupata matokeo na timu itabaki ligi kuu.
Wana Mwanza wana lipi la kuambia?
Mwanza watusupport, waendelee kutusupport mpaka hatua ya mwisho na sisi hatutoangusha. Tunakwenda kukaa chini kufanya masahihisho ya hizi mechi zilizobakia, tuweze kufanya vizuri, timu ibaki ligi kuu.
Wapinzani wenu leo wamepata nafasi ya kutangaza ubingwa kwa moja kwa moja. Ilikuwa ni ligi ya aina gani hasa kwa ujumla wake?
Ukiangalia kiujumla Simba walifanya registration nzuri ya wachezaji. Na ukiangalia mwanzo mpaka mechi ya leo hawajawahi kupoteza, wamepata draw kama moja na kitu kama hicho. Lakini mechi zote wameshinda. Kwa hiyo kiujumla walikuwa na timu bora. Na ukilinganisha na timu yangu ambayo bado naendelea kutengeneza vijana. Kwa hiyo na mimi kwa binafsi naona kama timu yangu imeimprove zaidi.